Wandugu wapendwa katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, siku tena njema mzuri ambapo Bwana ametuandalia chakula cha uzima, maji yaliyo hai, tupate kugawa kila ambapo Roho Mtakatifu ametuandalia. Siku ya leo tutaongea kuhusu mwana wa Mungu. Mara nyingi ongea mwana wa Mungu aweze pata tabu, mwana wa Mungu aweze kuwa na tabu, lakini hatujue mwana wa Mungu ni nani na aliye na tabu ni nani. Na kabla hatujaingia katika neno letu la siku ya leo, tuingie kwanza katika maombi na tuombe. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tunasema ni asante mara nyingine tena kwa siku ya sita hii ambapo tu mbele uso wako tule chakula cha uzima, tunywe maji yaliyo hai. Acha neno utakalolisikia ambapo Roho Mtakatifu anatufunza izidi kutujenga na kubadili maisha yetu ya kiroho. Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, uwe pamoja nasi na utuongoze kila jambo, ila yoyote ile atakayosikia neno hili lipate kubadilisha maisha yake ya kiroho, atoke katika ulimwengu, ajue kwamba ulimwengu sio wetu, sisi ni wapita njia katika ulimwengu, na yote tunapata katika ulimwengu Baba sio ya kwetu, ni ya ulimwengu, mbali macho yetu tuangaze juu mbinguni kwako kwa utukufu lako. Ase tutatenda tutairisha kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini, amen. Tunaingia katika neno tuwasikia leo ili tupate kujua mwana wa Mungu, kwa sababu mara nyingi tunaongea mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, lakini katika Biblia muna ukoo au uzazi mbili, na tupate kuelewa Biblia kuna uzazi mingi, kuna uzazi mbili, kuna uzao wa Mungu na uzao wa Adamu. Tutaanza kwanza neno letu katika kitabu cha Mwanzo. Tuingie kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambahacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba mwanamume na mwanamke. Hapo tunapata wakati Mungu alipomaliza kuumba viumbe vyake vyote vilivyo juu mbinguni hapa duniani, akawa na falme mbili, akawa na ufalme wa mbinguni na akawa na ufalme wa duniani. Sasa viumbe vilivyo duniani havikuwa na mtawala. Siku ya sita Mungu akafanya mtu kwa mfano na kwa sura yake, ili yule mtu aje atawale, Mungu atawale viumbe vilivyo hapa duniani kupitia yule mtu aliyeumba kwa mfano kwa sura yake. Na alimleta yule mtu, baada ya kumleta akakusanya mavumbi, na alipokusanya mavumbi, katika mavumbi akafanya sanamu. Ndani ile sanamu akapulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu kwa jina la mwili akaitwa Adamu. Adamu ni mwana wa Mungu kupitia yule mtu aliyekuwa ndani ya Adamu. Ndio maana Adamu aliitwa mwana wa Mungu. Sasa Mungu akawa na wana wawili. Akawa na mwana mmoja aliye juu mbinguni, ambapo alitawala viumbe vya juu mbinguni, ni Neno. Akawa na mwana wa pili, mtu akatawala hapa duniani. Na wakati mtu alipotawala hapa duniani, yule mtu akaenda kinyume ya mapenzi ya Mungu. Adamu alikuta kila kitu, alikuta bustani iko pale, alikuta kila kitu Mungu alishatengeneza. Hakula kwa jasho, kwa sababu alikuta kila kitu. Lakini wakati huu Adamu alipokula tunda lile la bustani, Mungu aliyemkataza kwamba usile tunda la mtu ulikuwa katikati ya bustani, na Adamu wakati alipokula tunda lile alijikuta iko uchi.
Adamu akajikuta iko uchi. Tusome kwanza kitabu cha Mwanzo. Twende kitabu cha Mwanzo. Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari, tuanze kwa mstari kwanza wa 6. Bwana Mungu akamuita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya huo matunda huo akanipa aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Unasikia hivyo? Adamu akala tunda la mti ambapo Mungu alimkataza asile, mti ulikuwa katikati ya bustani. Adamu akajikuta iko uchi. Manake amevuliwa nguo. Nguo ya Adamu alikuwa yule mtu alikuwa ndani ya Adamu. Na yule mtu ni nani? Tulipata katika somo letu lililopita, tulipata mtu ni Roho Mtakatifu. Maana ule utukufu wa Mungu ukatoka ndani ya Adamu, Adamu akabakia utupu. Na Adamu alipobakia utupu, Mungu alimtosha katika bustani. Tutasoma tena sura nani katika kitabu cha Mwanzo huko sura yake ya 4. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza kumzaa ndugu yake Abeli. Abeli alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Baada ya Adamu kukosa sasa, Adamu akaanza kizazi chake. Kizazi cha Mungu kikaisha kwa Adamu peke yake, ambapo alizaliwa kwa nguvu za Roho. Lakini baada ya hapo Adamu naye akamjua mke wake. Adamu akaanza kizazi chake. Na ndio ikaendelea wana wa Adamu, wana wa Adamu, wana wa Adamu, wana wa Adamu. Na mpaka leo ikawa tunazaliwa, watu wanaozaliwa kimwili ni wana wa Adamu. Sasa tunapenda tuelewe yule mwana wa Mungu ambapo kila wakati waprofeti ama nabii wanatabiri mwana wa Mungu hawezi kuwa na tabu, mwana wa Mungu hawezi kuwa na tabu, mwana wa Mungu hawezi. Mwana wa Mungu nani hawezi kuwa na tabu? Kwa sababu tushapata vizazi viwili, tumepata kizazi cha Mungu na kizazi cha Adamu. Sasa tujue ni kizazi cha Mungu ama kizazi cha Adamu kilicho na tabu, ili tusiwe tunasema sema eti oh, mwana wa Mungu haki yake na tabu, mwana wa Mungu haki yake na, mwana wa Mungu nani? Tumpate kwanza huyu mwana wa Mungu. Tutasoma somo letu leo, tunaenda Yohana kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Mpaka 14. Kitabu cha Yohana. Muwe kila mtu na Biblia yake. Biblia ni vizuri kusoma Biblia, na ndio maana tuna mtu analeta mafunzo yake ambapo haiko sawa sawa na neno la Mungu, tunamkubali kwa sababu sisi hatucheue tena. Pastor akishahubiri kule masomo kwa nini kwa kanisa, basi tunaishana hapo na pastor. Sisi tunarudi kunyumba. Inapaswa kucheua neno la Mungu. Tunasoma Yohana sura ya kwanza. Tunaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyu alikuwa kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuwa ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwafanya uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana peke atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana asifiwe sana. Akasema naye neno akavaa mwili. Naye neno, vile mtu alipovaa, ule mwana wa Mungu, mtu alipovaa mwili, kwa jina la mwili akaitwa Adamu. Na ndivyo neno naye akavaa mwili ili kuja kuokoa ndugu yake mtu. Na yeye alipovaa mwili akaitwa jina lake, kwa jina la mwili akaitwa Yesu. Lakini Yesu si mwana wa Mungu. Aliye mwana wa Mungu ni neno. Kama Yesu alionekana ni mwana wa Mungu ni kwa ajili ya lile neno lilikuwa ndani ya Yesu na ule Roho Mtakatifu. Kama vile Adamu aliitwa mwana wa Mungu kwa ajili ya ule mtu alikuwa na mwana wa Mungu ni neno. Mwana wa Mungu si mwanadamu. Yesu alikuwa mwana wa Adamu, na ndio sababu kila wakati alikuwa anaongea kwamba mwana wa Adamu anataka kwenda kuingia mateso. Lakini neno na Roho Mtakatifu ndio lilifanya Yesu aitwe mwana wa Mungu, na akasema yote aliyempokea, kupokea nani? Kulipokea lile neno, kuamini lile neno. Neno ndio mwana wa Mungu. Sasa je, neno linapatwa na vitu vya ulimwengu? Ili tu tunasema mwana wa Mungu hawezi kuwa na tabu, mwana wa Mungu hawezi kuwa maskini, mwana wa Mungu. Nani alishaona mwana wa Mungu? Mwanadamu yule alishaona neno. Nani alishaliona neno ili useme neno lina tabu? Sio neno iliyo na tabu. Iliyo na tabu ni mwana wa Adamu, kwa sababu Adamu alilaaniwa. Adamu, kwa sababu umesikia sauti ya mkewe, na kufa utakufa, mavumbini nilikutoa na mavumbini utarudi, na kwa jasho yako utakula. Neno alile kwa jasho. Ushaona neno? Neno alile kwa jasho. Anaokula kwa jasho ni mwana wa Adamu. Wewe mwanadamu ndio unakula kwa jasho. Wewe mwanadamu ndio uliolaaniwa. Sasa inakuwa mwana wa Mungu hawezi nani? Mwana wa Mungu hawezi kuwa na tabu. Mwana wa Mungu, mwana gani? Tujue mwana gani? Mwana wa Mungu ni nani? Mwana wa Mungu, ule tunasema mwana wa Mungu, yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Alikuja ulimwengu, walio wake hawakumpokea. Lile neno likavaa mwili, na lipovaa ule mwili hawakuliamini ile, walimpokea ule mtoto kwa sababu alizaliwa. Wote wakafana, wakawa na sherehe, wakawa na shangwe, wakaenda kumtolea manamane nini nini. Lakini lile neno ambapo yule aliyezaliwa, yule mwanadamu alikuwa nalo, hawakuliamini. Lile neno ndio mwana wa Mungu. Sasa yule mwana wa Mungu, sisi mwana wa Mungu kaja na tabu, ni mwana gani? Na yote aliye na neno ndani yake hana tabu. Yote aliye na neno ana furaha, ana amani na ana upendo na watu wote. Kwa sababu ni neno la amani, ni neno la upatanishi, ni neno la upendo. Lile alilosema wote waliopokea neno. Tunasikia jina lake ni neno, jina lake linaitwa ni neno.
Na sasa mnakuwa mwana wa Mungu aweze pata tabu. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu gani? Wewe mwanadamu unavutiwa na vitu vya ulimwengu, unakuwa na tabu. Wewe mwanadamu ndio mwana wa Mungu. Wewe mwanadamu au kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, wanasema hapa. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Mwanadamu ndio aiko na tabu. Kuna vizazi viwili, kuna kizazi cha Mungu na kizazi cha Adamu. Adamu alipokosa akala, alipokula ile tunda, Mungu akamtoa mule mubustani. Na aliposoma akalaaniwa, Adamu ndio alaaniwa. Kwa sababu umesikia sauti ya mke wako, na kufa utakufa, na ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa jasho lako utakula. Wewe unapotembea tembea unaenda tafuta nipate pesa vitu vya ulimwengu, wewe ndio una tabu. Mwanadamu ndio aliye na tabu, lakini mwana wa Mungu haiko na tabu. Na mwanadamu yote hapa yale ambapo aisha lipokea neno la Mungu hana tabu hata siku moja. Yule mwanadamu alishalipokea neno la Mungu hana tabu hata siku moja. Aliye na tabu ni mwana wa Adamu. Twende tutajua tena hilo jina tena. Tutasoma Yohana huyo huyo tutakuwa naye. Tunakuwa na Yohana sura 17 mstari wa 5. Yohana huyu sura 17 mstari wa 5. Ili tupate kujua ndugu wapendwa. Tusikalekalie tu mwana wa Mungu kaka na tabu. Mnakuwa na mwana wa Mungu kaka na tabu. Mwana wa Mungu anapaswa na pesa au tajiri. Mwana wa Mungu si maskini, ni tajiri. Mwana wa Mungu mwenyewe neno ni tajiri, kwa sababu kwa vyote tunavyoona ulimwengu neno ndio lilitoka kwa neno, kuwe jua, kuwe nyota, kuwe hiki, kuwe hiki, neno ndio ilifanya kila kitu. Sasa hilo neno litakuwa na tabu aje? Hilo neno litakuwa na shida. Wewe ndio uko na shida baba, kwa sababu unapatwa na vitu ulimwengu. Mwili unapatwa, ushalaaniwa, mwili ulishalaaniwa, mwili upende usipende ulishalaaniwa. Mwili ni Esau na neno ni Yakobo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, twende katika sura ya 17 Yohana, tutasoma mstari wa 5. Sura ya 7 tutasoma mstari wa 5. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Unasikia hiyo? Kabla ya ulimwengu uwako. Na kule tulisoma hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Na kabla ulimwengu haujawa alikuwa na utukufu. Na ni nani huyu? Sio Yesu. Ni neno ndio lilikuwa kabla mwanzo. Mwanzo hapo mwanzo kulikuwako, hawakusema hapo mwanzo kulikuwako Yesu, hapana. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Mwanzo kulikuwako neno, hakukuwako Yesu, hakukuwako mwanadamu, kulikuwa neno. Na ndio sababu Yesu alisema kwamba mkiamini kwa lile neno mtafanya haya yote ninayofanya mimi, kwa sababu mimi si mimi Yesu nafanya, ni lile neno lilo ndani yangu, ule utukufu wa Mungu, lile neno ndio nafanya hivi vyote hivi, hata mlima mtahamisha. Sasa nyinyi mnakuwa nasema, oh, mwana wa Mungu kake na tabu, mwana wa Mungu ana raha, mwana ushaona mwana wa Mungu kwanza, ule mwenye ashaona mwana wa Mungu, kumuona mwana wa Mungu, neno ndio mwana wa Mungu. Neno ndio mwana wa Mungu. Sasa ushaona neno, eti neno lina tabu, lile neno lina tabu. Ushaona neno liko na tabu. Ule mwenye ashaona neno ni nani? Aseme eti mimi nishaona neno liko na tabu. Ni wewe mwanadamu uko unajisumbua na vitu vya ulimwengu ambapo sio vyako, utaviacha, sio vyako vitu vya ulimwengu. Vitu vya ulimwengu tunaviacha, sio vyetu sisi, tunaviacha. Tusijisumbue bure. Vitu vya ulimwengu si vyetu sisi, vitu vya ulimwengu, tabu na shida za muda tutaziacha. Ni tabu na shida za muda, lakini kuna raha ya milele na milele na kuna tabu ya milele na milele. Ndugu yangu, ukiachana na neno, ukilitupilia neno mbali, una tabu ya milele na milele. Lakini vya ulimwengu ni vya muda. Raha, tabu ni ya muda tu. Muda tu ya siku chache, siku moja. Utajiri tulio nao sisi hapa ni utajiri gani? Utajiri tulio nao Ni neno la Mungu. Hii pumzi tu ndio utajiri tuko nao. Usijivunie tu ingine tena, ni pumzi tu. Na ndio maana Mungu anasema kwamba nitafuteni mwanadamu, pumzi yangu ingali mapuani mwako. Ungana pumzi, ungana pumua, mtafute Mungu utoke kutabu, utoke kushida. Mwana wa Mungu hana shida, hana tabu. Ni wewe mwana wa Adamu ndio uliye na tabu wewe. Neno linapatwa na vitu vya ulimwengu. Neno lina haja ya gari, neno lina haja ya nyumba. Neno pekee likishakuwa na nyumba yake, wewe ndio nyumba yake. Nyumba ya neno ni wewe. Siku anatoka na jendea basi inaisha, na wewe unaanguka, unarudia mavumbini. Mwana wa Adamu ndiye aliye na tabu, lakini mwana wa Mungu hana tabu, kwa sababu mwana wa Mungu hapatwi na vitu vya ulimwengu. Na ndio maana ndugu yetu Stefano pale akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Walikuwa wanapiga kile kimwili mwana wa Adamu, lakini Stefano ndani alikuwa na raha yake, anasema ye mbingu zikafungulika, akaona mbingu zinafungulika zote, akaona Yesu Kristo anashuka. Sasa wewe mwana wa Adamu ndio hapana kusema mwana wa Mungu. Usisiku wewe nabii usiseme siku nyingine useme eti mwana wa Mungu hakaka na tabu. Mwana wa Mungu, ushaona mwana wa Mungu? Mwana wa Mungu haonekani. Mwana wa Mungu hauwezi kumwona hata siku moja. Twende tena kitabu hicho hicho. Tutasoma kitabu cha Yohana huyu. Twende kwa Ufunuo sura yake ya 19 mstari wa 13. Tuone. Ufunuo. Inapaswa kila mtu awe na Biblia yake. Ndio maana tunashindwa kuelewa. Huyu akija na neno lake anakuja udanganya, unakubali mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni nani? Ushaona neno liendesha gari, natembea gari yako eti neno linapita na gari pale. Ni mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu ndio anajipiga, anatoa jasho apate gari. Mwana wa Adamu anatoa jasho apate chakula. Mwana wa Adamu anatoa jasho apate nyumba. Neno halina jasho. Ushaona gani mgari? Ushaona neno linatafuta kazi itumike? Ushaona neno liko linatafuta chakula? Na yeye neno ndio chakula cha uzima, maji yaliyo hai. Ni wewe mwana wa Adamu, lakini neno mwana wa Mungu hana tabu. Mwana wa Mungu hana tabu. Mwana wa Mungu akiwa na tabu ni yule mwenye tayari ameisha hasi neno la baba yake. Umeisha hasi lile neno, ndio unakuwa na tabu. Ndio mwana wa Adamu. Adamu alipohasi neno la Mungu, alipoliasi neno la Mungu, akala lile tunda ambapo Mungu alikuwa anamkataza. Adamu akaingia mtabu, akaanza kula kwa jasho. Adamu akaanza kula kwa jasho. Tunasoma mstari sura ya 19 na kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, naye jina lake ataitwa Neno. Jina lake ataitwa nini? Msikie. Jina lake aitwa Neno la Mungu. Jina la ule mtoto anaitwa Neno la Mungu. Nasikia? Neno ndio mwana wa Mungu. Neno ndio mwana wa Mungu. Ni mfano mtu akiwa na bahasha, kuko bahasha, kuko kalamu na kuko karatasi. Mtu akikutumia bahasha anaweka kalamu ndani. Mwenzako akikuuliza utasema kwamba nimepokea nini? Nimepokea bahasha, mko karatasi, haiko barua. Akiweka karatasi bila kuandika, nimepokea, mko karatasi bure tu, mko barua. Lakini ile kalamu akiandika kule kubaru, kule karatasi. Sasa anachukua ile karatasi anaweka mule mu envelope. Ile envelope hautaita tena envelope, haitakuwa tena ile bahasha, haitakuwa tena bahasha. Itageuka jina, inaitwa barua. Kwa nini imegeuka jina iitwe barua? Kwa sababu tayari kule kukaratasi kumeshaandikwa. Hawaoni tena barua, ile bahasha, wanakuwa na karatasi. Ile karatasi ilikuwa na maandishi imeandikwa ile maneno, kile neno lile ndio inakuwa imefanya ile bahasha iitwe barua. Na ndivyo ilivyo. Yesu alipozaliwa alizaliwa akiwa na neno. Na baada ya kuzaliwa alizaliwa ni mwana wa Adamu. Na alipozaliwa kuwa mwana wa Adamu alifanya nini? Aliishi kwa Adamu, aliishi kwa Maria mama yake. Na alipoishi kwa Maria mama yake, Wakati muda wake sasa wa kutenda kazi ya Bwana, akaja kupokea Roho Mtakatifu. Na alipopokea Roho Mtakatifu, sauti ikatoka juu mbinguni, mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Roho Mtakatifu na lile neno ndo lilifanya Yesu aitwe mwana wa Mungu. Sasa vile ile karatasi na ile bike ikaandika juu ya karatasi, ndo ikafanya bahasha iitwe nini? Iitwe barua. Neno haliwezi kukaa pasipo roho, na roho haiwezi kukaa pasipo neno, kwa sababu neno halisemi na roho haitasema bila neno, mpaka kuwe neno. Kalamu ndio neno na karatasi ndio roho. Inaposikilizwa mpaka wachukue ile kalamu waandike kwenye karatasi. Wanapoandika karatasi, hapa kulikuwa neno, ndio unasikia kama kuna neno fulani. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa mwana wa Adamu na alifanyika kuwa mwana wa Mungu. Lile neno alikuja, lile neno ambapo kwa ndani yake na yule Roho Mtakatifu ndio mwana wa Mungu. Sasa sisi tunakuwa nafahamu mwana wa Mungu hawezi kuwa na tabu. Mwana wa Mungu gani? Tupate mwana wa Mungu gani? Mwana wa Mungu gani tumpate huyu mwana wa Mungu? Ni mwana wa Mungu gani ili tumpate, wa ndugu wapenzi? Mwana wa Mungu ni neno. Na hapa mnasema neno, maana neno aliko na tabu. Neno ushaliona neno eti liko na tabu, liko na lalamika njaa. Anayelalamika njaa, anayelalamika tabu, anayelalamika kila tatizo yote ni mwana wa Adamu, lakini mwana wa Mungu hapatwe na chochote cha ulimwengu. Kwa hiyo ndugu yangu, tusio tunafanya unapata tu unakuja kuingia kumanani kwa internet unaanza kutoa mahubiri ya kudanganya watu. Tusidanganyane, hapana. Kama wewe ungamu vitu hapo ya ulimwengu, sema vitu hapo ulimwengu, hapana useme eti mwana wa Mungu. Ushaona mwana wa Mungu? Ule mwana wa Mungu ushamuona? Mwana wa Mungu haonekani. Ukimwona mwana wa Mungu unamwona Mungu mwenyewe. Na Mungu alisema mwanadamu hawezi akaniona, mwanadamu akiniona amekufa. Mwanadamu akiniona amekufa. Sasa huyu mwana wa Mungu nao, kila wakati tunazungumza mwana wa Mungu hawezi kuwa na tabu, mwana wa Mungu hawezi kuwa na tabu, mwana wa Mungu hawezi kuwa na shida, mwana wa Mungu anapaswa tembelee gari. Mwana wa Mungu gani? Na Yesu mwenyewe wakati alipo ule lile neno akawa mwana wa Mungu kwa lile neno, kwa ile Roho Mtakatifu, hakuwa na gari, hakuwa na nyumba, na hakuwa na mateso yote ilikuwa Roho Mtakatifu alikuwa anampigania, ndio mwana wa Mungu akampigania. Na neno likamshindania. Lile neno ndio lilishinda mauti, ndio mwana wa Mungu lile neno. Hata pale msalaba kama alisema Baba wasamee, sio Yesu alisema, ni neno ndio lilitoka, Baba wasamee, kwa kuwa hawajui watendalo. Waliua mwili, lile neno alikokufa ndio maana wasamee, hawajui wanaua ndugu yao mwili, ule mwana wa Adamu ndio anaua, lakini mimi mwana wako niko hai. Wandugu wapendwa, tusidanganyane hapana. Tusio tunapeleka peleka watu njia za ujinga ujinga, hapana. Tutasoma, tuende katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa pili ili tuwe pamoja. Waebrania, kila mtu awe na Biblia. Biblia yote haya tunadanganyana kwa sababu ya kukosa Biblia. Kama hauna Biblia, unapotoka kule kwenye mkutano, pastor anasema Bwana asifiwe, amen, amen. Unafika kunyumba, unakaa, haucheue lile neno. Mbuzi anapokula chakula chake, anafika kwenye chini ya mti chini ya majani ya mti, anaanza cheua chakula chake, na wewe unacheua. Pastor alifundisha, pastor alifundisha hivi, nione kama iko ni kweli. Lakini unakuja tu unatupilia, unangoja tena pastor akufundishe tena siku nyingine ya saba. Hapana ndugu wapendwa, sivyo ndugu. Twende kitabu cha Waebrania kwanza. Waebrania sura yake ya kwanza tunasoma mstari wa pili. Ndio tutasoma tu sura ya kwanza, Waebrania sura ya kwanza tunasoma mstari wa pili. Na tusome katika jina la Bwana. Mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mungu anazungumza na sisi katika mwana. Anazungumza na sisi katika mwana. Ndio Mungu anazungumza na sisi. Na katika mwana ndio alifanya ulimwengu. Na tupate sasa ulimwengu, nani alifanya ulimwengu?
Tutarudia kwa kitabu ya Yohana tena ili tujue nani aliufanya ulimwengu. Tuanze kuelewa kitu kimoja kimoja, tusi tunadanganyana. Nani alifanya ulimwengu? Tunaenda Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka sura ya kwanza, tunaanza mstari wa kwanza, tunaendelea mpaka mstari wa pili, wa tatu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote, hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na huku tulipata Mungu anazungumza kwa katika mwana, na ule mwana, katika ule mwana njo aliufanya ulimwengu. Na mwana tunakuta ni hapa, mwana tunakuta ni neno. Mwana tunaona ni neno, ndio mwana. Sasa yule tunachukua kwamba mwana wa Mungu hana tabu, mwana wa Mungu hawezi pata tabu. Mwana gani wa Mungu? Ndugu wapendwa, toeni vitu vyenu vya ujinga, toeni vitu vya ujinga, toeni kukokosha na kupotosha kondoo za Mungu. Wanahitaji kula chakula cha uzima sasa. Wanahitaji, kondoo za Mungu zinahitaji kula chakula cha uzima. Tusidanganyane tena, wakati wa kudanganya unaisha. Tupelekane katika njia iliyo halali ili tupate kujua, tujue turisi ufalme wa mbinguni. Neno ndio mwana wa Mungu. Neno, jina la mwana wa Mungu ni neno, sio Yesu. Yesu alikuwa mwanadamu sawa mwingine, lakini kwa lile neno. Na ndio maana kila wakati kila mara sema eti wote waliopokea nani? Waliopokea lile neno, hapana waliopokea, waliopokea lile neno. Wakati unakwisha wa kudanganyana, na hivi matabiri naanza. Oh, maisha yako itabadilika, maisha yako itabadilika, hautakuwa kama vile ulikuwa mbele, hautakuwa maisha yako hivi inabadilika, hautakuwa kama vile ulikuwa mbele. Maisha gani inabadilika? Lile neno halikuja kuokoa mwili, lile neno lilikuja kuokoa mtu yule alikuwa ndani ya Adamu. Na mtu ni nani? Roho Mtakatifu. Tukisoma katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 27, 27 mstari wa 3 mpaka 4, utakuta nini? Kama pumzi yako ingali ndani yangu na roho wako mapuani, roho wako. Wandugu wapenzi, tuwe tunaelezana ukweli. Beba mambo yako ya ulimwengu, usilete mambo yako ya ulimwengu katika kanisa la Bwana kuja kudanganya watoto wa Mungu. Hapana. Na utamdanganya mtoto wa Mungu. Kwa sababu Mungu anasema eti Yesu akasema yote mnayotendea watoto wadogo mnanitendea mimi. Na utamdanganya Mungu? Hautamdanganya Mungu. Mungu anakuona. Hata uende wapi, ufanye nini, ufanye nini, Mungu anakuona. Usidanganye eti unajidanganya mwenyewe. Mwanadamu ujidanganya mwenyewe. Tutasoma Yohana kwanza tena. Tutaenda kwa Yohana sura ya 10. Sura ya 10. Tuache vitu vya ujinga ujinga, usema oh, mwana wa Mungu hana tabu. Mwana, ushaona mwana wa Mungu wewe? Ukimwona mwana wa Mungu unamuona Mungu mwenyewe. Na ndio maana Yesu alikuwa anasema watu walikuwa wanamsikiliza sawa. Ukiniona mimi umemuona Baba. Ukiniona mimi umemuona Baba. Na uwezi kumuona Baba yake bila kumwamini yeye, mpaka uamini yeye ndio yeye njia, na ndipo utaona Baba. Uone nani? Ukiniona mimi neno na unaona Baba, kwa sababu yule neno ndio Mungu, yule neno tena ndio mwana. Sasa wewe unasema mwana wa Mungu ana taabu. Mwana wa Mungu, na ndio maana wengine wanahubiri eti Mungu afanyake nani patano na maskini mpaka na tajiri. Tutafika pote. Tuende kwanza kwa Yohana kwanza mstari wa 10, sura ya 10 mstari wa 30 mpaka 36. Ndugu, tuachane mambo ya ujinga, mambo ya ujinga itoke kwetu. Kama una mambo ya ujinga vitu vya ulimwengu, wewe uende kule upate vitu vya ulimwengu, usipotoshe kondoo za Mungu. Mungu ana huzuni, anaacha utukufu wake juu mbinguni kwa ajili ya kondoo zake. Tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Tulisema mstari wa 30 mpaka 30 na nani.
Mimi na Baba tu mmoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukukupiga kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu. Unaona Yesu huyu, Yesu aliye mwanadamu, wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu. Unaona, wale waliojiliwa na neno la Mungu, Mungu akawaita miungu. Na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Unaona, yote aliyejiwa na neno, Mungu anamuita Mungu, kwa sababu lile neno ndio mwana wa Mungu. Na Yesu alikuwa anajiita mwana wa Mungu kwa sababu alikuwa na neno. Na lile neno kwa sema Baba alinituma, Baba, neno lilikuwa natoka kama mtu anakuja, mwanadamu zako anakuja anakaa pembeni yako hivi. Anakaa bila kusema neno. Anarudia. Wenzako akiuliza alisema nini? Hakusema kitu. Alikaa kimya akaondoka. Lakini anapotoa neno pa akiongeza, alisema kitu kwa sababu lile neno na lile watu hawakuwa wanamfuata, walikuwa wanamwangalia kuliko kufuata lile neno Yesu kwa lile neno ndio alikuwa mwana wa Mungu, na lile neno ndio lilimfanya Yesu awe mwana wa Mungu. Wandugu wapendwa, tuwe tunafuata Biblia, tusiwe tunatoa maneno nje ya neno la Mungu. Unaenda unakota, unakuja unaingiza, unaanza kufunza watu. Ukipata shida yako, mwana wa Mungu akake na shida. Mwana wa Mungu kana mimi napenda kwanza munielezee, kwa sababu tulishapata kizazi cha Adamu na kizazi cha Mungu. Sasa mwana wa Mungu, mwana wa Adamu ndio hapate shida, mwana wa Mungu ndio anapata shida. Ndio napenda nielewe. Anayepata shida ni mwana wa Adamu, sio mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu hautamuona siku hata kamwe, kamwe, kamwe. Yeye alisema ukiniona mimi, ukiniona mimi, mwanadamu akiniona mimi Mungu anakufa. Na hapa Yesu anasema mimi na Baba tuko kimoja. Lile neno ndio Baba, lile neno ndio mwana. Sio le Yesu, hapana. Hatukusoma kiti hapo mwanzo kulikuwaka Yesu. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Na katika ile kila kitu kilitendeka. Sasa yule Yesu alikuwa kwa mwanzo, kwa sababu yule Yesu alikuwa na ile neno, lile neno ambapo lilikuwa mwanzo wote. Yesu ndio lilikuwa ndani ya Yesu. Yesu akaonekana alikuwa katika mwanzo. Na ndio maana Yesu alisema Wayahudi, kabla Abrahamu hajawa mimi nilikuwepo. Sasa hawakujua kama ni nini anasema. Wakamwona mwili, wewe hujaeneza miaka 50 na ulimuona Abrahamu. Na Yesu akajibu nini? Abrahamu alifurahi aone siku yangu. Abrahamu alifurahi. Ala, tena wakaanza kuwataka kumvua kwa majiwe. Lakini hawakuchukua kama ni neno ndio linatoka. Ni neno. Jina la mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni neno. Sasa neno linapatwa na vitu vya ulimwengu. Twende tumali, twende tuna mazamazia. Tutasoma Waebrania sasa. Tutasoma Yohana. Tunaenda tunarudia tena kwa Yohana huyu sura yake ya ngapi? Sura yake ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yohana sura yake ya 3 mstari wa kwanza mpaka 6. Twende pole pole.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu, mtu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin, amin, nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin, amin, nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Unaona hiyo? Nikodemu alienda kwa Yesu ajue jinsi gani anaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Yesu akamwambia, mpaka uzaliwe mara ya pili. Uzaliwe mara ya pili. Nikodemu akauliza, inawezekanaje mtu aisha kuwa mzee aingie tena tumboni mwa mamaye azaliwe mara ya pili? Yesu alimwambia nini? Usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Na maji ni nini? Tukienda tena, maji ni neno. Lile neno ndio maji ya uzima, maji yaliyo hai ni lile neno. Bwana asifiwe sana. Lile neno ndio maji. Usipozaliwa kwa neno na kwa Roho. Yesu naye alizaliwa kwa Roho wakati akaenda kubatizwa. Na hapo alipotoka maji, Roho ikashuka Mtakatifu na wingu likamshukia, akasema eti, mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Akatoka kuwa mwana wa Adamu akawa mwana wa Mungu alipopokea Roho Mtakatifu. Unaona? Wakati alipopokea Roho Mtakatifu, Adamu akawa nani? Yesu akawa mwana wa Mungu. Na hiyo hata ufanye nini, mwili sio mwana wa Mungu. Mwili ni mavumbi. Mwili ni mavumbi. Adamu mavumbi ulitoka, mavumbi utarudi. Na mwana wa Adamu ndio alaaniwa. Mwana wa Mungu, Mungu hakulaani mwana wake. Alikuja kumtafuta baada ya kulaani mwili, ile nyumba ya ambayo alikuwa anamjenga nani mtoto wake. Mungu akaja kumtafuta mwana wake, lile neno lile. Na ndio maana pale msalabani Yesu akapaza sauti, lile neno likatoka, sema, Baba, mikononi mwako naweka roho yangu. Kwa sababu neno haliwezi kuishi usiku wa roho, na roho haiwezi kuwa usiku wa neno. Ndio kitu kimoja. Wote ni kitu kimoja. Ndio maana sisi na Baba tuko kitu kimoja. Neno haliwezi kuikaa kusiku wa roho, na roho haiwezi kukaa kusiku wa neno. Na akasema, Baba, mikononi mwako. Haiko Yesu, ni neno ndio yoka mikononi. Yesu akani ile mwili ukaua, wakaua mwili, lile neno likajitokea na roho. Tuwe tunasoma neno la Mungu kwa usikilivu, ndugu wapenzi. Tusome sasa, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho, ni roho. Wewe usichukue kitu kenye kilizaliwa kwa mwili ukaanza kuanza nini? Hapana. Twende Mwanzo sasa sura yake ya 3 tuone sasa. Mwanzo sura yake ya 5 mstari wa 3. Utasikia sasa mwili na tuupate mwili sasa. Tuupate kizazi cha mwili sasa. Sura yake ya 5 mstari wa 3 inasemaje? Tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Adamu akaishi miaka 130, maana 130 kwa Kiswahili kingine. Akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamuita jina lake Seti. Unaona? Na mwanzo tulifahamu Mungu akafanya mtu kwa mfano na kwa sura yake. Mungu akafanya mtu. Mtu ndio mwana wa Mungu, ni ile Roho Mtakatifu. Hapa tunaona Adamu naye akazaa mwana wake kwa mfano, kwa sura yake. Unaona?
Akazaa mwana kwa sura Adamu akazaa mwana kwa sura yake ndio Seti. Na vizazi vyote vilivyofuata vya Seti nini na nini ndio vilikuwa vizazi vya Adamu, wana wa Adamu, mpaka ikafika Adamu mwana wa Mungu. Na ndipo Yesu alikuja sasa kuzaliwa ili Adamu, Mungu anakuja anatafuta yule mwana wake, yule mtu ambapo Roho Mtakatifu arudi tena ndani ya Adamu. Kwa hiyo wandugu wapendwa, mwana wa Mungu ni neno, na mwana wa Mungu kamwe hatapatwa na mambo ya ulimwengu. Kwa sababu si yeye sio ulimwengu. Anayopatwa na mambo ya ulimwengu kwa sababu iko katika ulimwengu na alishalaaniwa kwa jasho utakula, na ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ni Adamu, mwana wa Adamu ndo aliye na tabu. Na ukipenda kutoka katika tabu, toka katika mwana wa Adamu, pokea neno ili uitwe mwana wa Mungu, uwe na furaha, uwe na amani, uwe na furaha ndani yako. Bila neno, bila Roho Mtakatifu hautakuwa na amani, utakuwa mhangaisha, utakuwa mtumwa siku zote. Mwana wa Adamu ndio mtumwa wa ulimwengu, lakini mwana wa Mungu sio mtumwa wa ulimwengu. Neno sio mtumwa, Roho Mtakatifu sio mtumwa. Toka mahali ulipo, pokea neno, uwe mwana wa Mungu na uwe na furaha, uwe na amani ndani yako. Lila sema eti nawaachia amani yangu, sio kama vile ulimwengu unapana. Ulimwengu hapana amani. No. Sio kama vile ulimwengu unapana. Sasa mtu uko na amani atakuwa na tabu tena aje? Eko na amani yeye. Wewe ndio uko na tabu mwana wa Adamu kwa sababu hauna amani. Na ukipenda kupata amani njoo kwa Yesu, upokee Yesu, lile neno ulipokee mwana wa Mungu. Na utoke katika tabu, uwe mwana wa Mungu. Uko na tabu kwa sababu haujui baba yako, haujui mahali utapata raha, haujui mahali utapata amani, haujui mahali utapata upendo, haujui mahali utapata upatanishi. Ni kwa Mungu peke yake. Pokea neno ndugu yangu, pokea neno, utoke kwa mwana wa Adamu uitwe mwana wa Mungu. Pokea neno uitwe mwana wa Mungu. Kama huna mwana wa Mungu, siku zako zote utakuwa unapazapaza sauti, mwana wa Mungu aikake na tabu. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu ni nani? Wewe mwana wa Adamu ndio na tabu. Mwana wa Mungu hana tabu. Mwana wa Adamu wa Mungu alikuja kutoa tabu yako wewe. Alikuja kuteswa ili ile jasho itoke, kula kwa jasho kukutoke. Ile tabu unaimba tabu tabu ikutoke. Ni wakati mzuri, pokea neno. Yesu anakuita. Usimwangalie mwili, walio wengi usiangalie mwili. Angalia kile kinachotoka ndani ya Yesu. Yule mwanamke Msamaria alimuona Yesu Myahudi, lakini alipotoa mawazo kwa Yesu Myahudi akasikiliza ile neno Masihi mwana wa Mungu. Huyu ni Masihi, huyu ni Masihi. Na wakampokea. Walitoka kule Samaria, hawakumuona Yesu. Wakamwambia yule mwanamke, hatuko amini kwa ajili umetuelezea kwa sababu nasi tumelisikia lile neno. Na wakalikaribisha neno Msamaria. Walikaribisha, hawakumkaribisha Yesu, walimkaribisha neno. Inakufanya uwe na tabu ndugu yangu. Hauna neno ndani yako la Mungu. Ndio unaimba, utaimba siku miaka yote mwana wa Mungu, mwana, na tabu haitakuisha. Kila mwaka tabu na kila mwezi tabu haitakuisha. Hautakuwa na amani. Na wapatieni amani yangu. Si sawa kile ulimwengu hautakupa amani hata ujaze nyumba waseme eti ameshaachia nyumba mzima, ameachia pesa hivi na hivi, hautakuwa na amani. Amani iko kwa Yesu. Upokee lile neno ili uwe na amani, na ndio hakuna taabu. Bwana asifiwe sana. Tuende kwa kumalizia sasa, wandugu wapenzi. Tutamalizia na kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa 20 mpaka 23. Wandugu wapenzi, tuko wapi? Tunasoma neno, tunafanya nini? Hapana kudanganya wana wa Mungu. Mungu atakuadhibu kidanganya watoto wake. Mungu anahitaji watoto wake. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Musikia hapo. Akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Na kule kwa Farao alikuwa na kila kitu. Alikuwa mfalme, alikuwa tajiri. Si ndio mnaona? Mfalme yeye Musa pale alikuwa mfalme, alikuwa tajiri. Twende tumalizie kwanza, simu tutaenda vizuri. Wa binti Farao akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Akahesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazama hayo malipo. Bwana asifiwe sana. Musa aliishi vipengele vitatu katika maisha yake. Musa aliishi vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, aliishi miaka 40 kwa Farao akiwa mfalme, akiwa tajiri. Unaona hiyo? Miaka hivi naingia kwa wale wanaoongea kwamba Mungu hawezi fanya patano na maskini, anafanya patano na tajiri. Na njoo watu wanasema eti mwana wa Mungu hawezi kuwa na taabu. Musa akafanya miaka 40 kwa Farao akiwa mfalme, akiwa tajiri. Lakini Mungu hakuonekana na Musa, hakuonekana kwa Musa hata dakika moja. Musa akaamua kwenda kuteseka, afadhali nini kateseka na watu wa Mungu. Jamani, msikilo neno. Nende niteseke. Nani atakubali ende ateseke na anatoka kutabu? Atoke kurandi ateseke. Musa aliona kule kwa Farao ana mateso. Hakuna pale kule kwa Farao hakuna raha, hakuna amani. Ulimwenguni hakuna raha. Ulimwenguni hakuna raha, hakuna mfalme ulimwenguni. Hakuna. Kabla sijaongeza, nitampatia mfano mmoja. Wakati mmoja Kabila, Yosefu Kabila, huyu wanasema ndio rais wa Kongo. Kabila alienda Lubumbashi. Watu wa Lubumbashi wakasubiri eti rais anakuja. Rais anakuja Lubumbashi. Lakini rais mwenyewe alivyofika Lubumbashi, kuna neno aliongea hata yeye alikumbuke neno aliongea Lubumbashi. Na watu wa Lubumbashi hawakumbuke mpaka leo halikumbuke. Rais yeye Kabila akajikuta yeye si rais. Alisema nini? Alisema watu wa roho mbaya, Yesu akija watu wa roho mbaya watabakia. Sisi wa roho mzuri tutaenda na. Kumbe yeye anangoja rais wake, na yeye anangoja Yesu ndio rais wake. Aje amchukue waende. Yeye si rais. Anamgoja Yesu, alikuwa anangoja watu wa roho mbaya watabakia. Na sisi wa roho mzuri Yesu akija tutaenda na Yesu. Maana yeye Kabila alikuwa anaenda Lubumbashi na watu wa Lubumbashi wanamngojea wapege wafanye maombi, wao wanamngojea Yesu ndio rais wake. Yeye haiko rais. Na hipo ndio alikuwa hapa nani Musa. Musa akaondoka mbele ya Farao, akaenda Mediani. Musa alipoenda Mediani alijikuta anaanza kulinda kundi kondoo za Yetro. Musa anakuwa ananuka harufu ya mkojo wa mnyama. Musa hana tena hali. Musa akajidharau. Musa akadharaulika. Kwa sababu wewe ulikuwa mfalme, ulikuwa tajiri, mpaka unafika kipindi cha kuwa unakuwa unalinda kondoo, unachunga kondoo mtu mwingine, sio kondoo zako, unachunga kondoo mtu mwingine, unakuwa unalipa. Musa akafikiria, akaona tena hafai, hana kitu, si kitu chochote. Na kwa wakati alipoona hafai tena, ndio Mungu alikuja, alimfikia Musa. Nasikia kilio cha taifa wangu, wana wa Israeli. Nenda ukaokoe wale wana wa Israeli. Mungu akamtumia Musa maskini aliye chini, maskini wa chini, kwenda kuokoa wana Israeli. Musa maskini wa chini analinda kondoo. Mwenye kulinda kondoo ndio maskini. Yeye na wanashinda na mnyama tu. Unaona hivyo? Musa akafanya miaka 40 kule, akatabu. Hata ufanye nini, mwili hapa una tabu. Sasa Musa akakataa ile raha wewe unaita ni raha, unaona ni raha. Musa hakuona ni raha, aliona ni tabu. Alipochunguza maisha ya mwanadamu hivi akaona hapa kwa Farao ni tabu, yaiko raha. Hii ni tabu hii. Nende niteseke kwa sababu mateso ya kule ni ya muda tu, ni ya mwili. Mwili ukifa mimi napata uzima milele. Niko na raha ya milele na milele. Ndugu yangu, toka mahali ulipo, hauna raha. Hauna raha, uko na tabu, au unajiita milionere, niko hivi, niko hauna chochote, uko maskini. Haudaoni tu. Hauna chochote, toka pale upokee neno, upate raha ya milele na milele, upawe na amani. Akawaelezea wanafunzi wake Yesu alipouliza Petro akamuuliza, tumeacha vyote tunakufuata, tutapata nini? Aliwaelezea, nitawapatia pesa, mtakuwa milionere.
Alisema 100 kwa 100, 100 kwa 100 wanadamu wote mia na mia ni 100 kwa 100 ni kuwa na amani na juu mbinguni uzima wa milele. Bwana sifiwe sana. Wandugu wapendwa, tumtafute Yesu, tutafute, tumkaribishe Yesu, tusione Yesu mwili, tuone kile kilicho ndani ya Yesu, kile ambapo kilimfanya Yesu aitwe mwana wa Mungu. Na Yesu alisema yote atapokea lile neno alituletea lile, naye atakuwa mwana wa Mungu. Ni neno ndio mwana wa Mungu. Wewe unaohubiri eti mwana wa Mungu hana tabu, ni wewe mwana wa Adamu ndio uko na tabu. Ona hapa Adamu naye akazaa, akaanza uzao wake, akazaa mtoto kwa sura yake na kwa mfano yake Adamu. Usome kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3. Adamu naye akaanza kuzaa tena, akazaa Seti, hao wote wa Abrahamu walikuwa wana wa Adamu, na wote walizaliwa ndio walikuwa wa Adamu. Ndio maana ile dhambi ya kuzaliwa haikutoka kwetu. Aliyekuja kuitoka ni neno, alitoa akaja kuitoa Yesu Kristo. Akaja kuitoa kila mtu sasa au anakufa na dhambi yake. Wale wote walimpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu wapendwa, nafikiri tumesikia tumejua mwana wa Mungu ni nani na mwana wa Adamu ni nani. Kuna kizazi cha Adamu na kizazi cha Mungu. Aliye na tabu ni mwana wa Adamu, mwana wa Mungu hana tabu. Na ukihitaji amani anakuita Yesu, uje kwa Yesu upate amani. Na Bwana alibariki neno lake. Amen.